Awali tulikuletea taarifa kuhusiana na Brenda Rupia kushikiliwa na jeshi la polisi, na taarifa hizi alithibitisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche. Kwa upande wa jeshi la polisi limethibitisha kuwa limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Taarifa rasmi iliyotolewa usiku huu Julai 12 mwaka huu 2025 na msemaji wa jeshi la polisi imeeleza kuwa baada ya kumhoji hatua nyingine za kisheria zitafuata kulingana na taratibu za nchi. Wakati huo huo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kikieleza kuwa Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi na mawasiliano na uenezi wa chama hicho alizuiwa kuingia nchini Kenya na kushikiliwa na mamlaka mpakani eneo la Namanga. Kwa mujibu wa taarifa za mkurugenzi wa mambo ya nje diaspora wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Kitoka, Rupia alisafiri kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao maalum kabla ya kuelekea Munich, Ujerumani kushiriki mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi. Kitoka amesema tukio hilo ni mwendelezo wa kile alichokiita ukandamizaji wa kisiasa dhidi ya viongozi wa Chadema, akitaja visa vya awali vilivyowakumba Amani Golugwa na Godbless Lema ambao walizuiwa kusafiri nje ya nchi. Chadema imelaani vikali tukio hilo na kuitaka serikali kumwachia huru Rupia bila masharti yoyote.